Bwana mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye eneo letu la kuzungumza michezo, lakini leo hii tunakuletea kitu cha kitofauti kidogo, kitu maalum kabisa. Kama chuo kikuu kuna kitivo cha sayansi, leo nimekuleta kwenye kitivo cha boxing Tanzania. Si pahala pengine, ni Mafia Boxing Promotion, eneo pekee ambalo vipaji vikubwa ambavyo vimebeba maono makubwa ya ngumi ya Tanzania vinapikwa na kutengenezwa hapa. Maeneo ya nje kidogo jiji la Dar es Salaam, Mbezi Msumi, huku tumekuja kuzungumza na mabondia ambao wanajiweka fiti kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa 10 kwenye knockout ya Mama Samia. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, kwa maana yake mimi ni kapteni, lakini hapa ninaye pia kapteni wa Mafia Boxing Promotion. Kwa makapteni wawili wanakwenda kujadili mambo yanayohusiana na mchezo wa ngumi, ndosi, knuckles, ngumi na majina mengine unayofahamu wewe. Cha kufanya tunaanzia hapa. Huyu ndo Ibra. Ukiweza kumuita Ibrahim wewe tu, ameandikwa kwenye vitabu vyote vya dini, lakini pia kwenye kitabu cha ngumi Tanzania jina lake anaendelea kulisimika. Nenda kwenye ngumi, kwenye renki za ngumi kamtazame, miongoni mwa bondia wenye renki kubwa Tanzania. Huwezi kumwacha kijana huyu ambaye anaelekea kutengeneza jina kubwa. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi tu.
Bwana, mimi kwangu hii ni interview ya mara ya kwanza nafanya na wewe, lakini mimi nishaona interview nyingi mwanzo nafanya na waandishi wengine. Lakini kwangu kwanza tunataka tuanzie hapa. Ni kwa namna gani Mafia Boxing Promotion wamebadili ndoto yako ya maisha ya ngumi kwenda kuhisi unaweza kuitimiza?
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile niwashukuru wazazi wangu na pia vile vile nishukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Maisha Keshas. Ulisema?
Nataka uniambie namna ambavyo kuwa Mafia Boxing Promotion kumefanya uamini ndoto yako ya ngumi itatimia.
Yeah, kimenifanya niamini kuwa ndoto yangu zitatimia kwa sababu nimeona ni sehemu sahihi na haiangalii tu vitu vya dunia bali inaangalia misingi ya kidini na ya kidunia.
Nataka uniambie hapo hapo, unaamini kuna nafasi ya watu wengi kushindwa kufanikiwa wanapoenda kwenye ndoto zao bila kuichukua imani ya dini kuwasimamia? Labda nyinyi inakuwa inawasaidia, mnatimiza wajibu wenu wa ngumi, lakini pia mnatimiza wajibu wenu wa kumcha Mungu. Inasaidia hiyo kuwapeleka kwenye ndoto zenu?
Kabisa inasaidia kwa sababu hata yeye mwenyewe pia Mwenyezi Mungu amesema niombeni nitawajibu. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa lazima umombe Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata yule unayekwenda kupambana naye pia anamuomba Mungu, waganga anaomba Mungu, wachawi wote. Yaani kila mtu anamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima uombe Mwenyezi Mungu na uwe na imani. Yeah.
Nataka uniambie kuwa kapteni wa Mafia Boxing Promotion inakupa mzigo kwa kiwango gani kuperform kila siku, au inakupa wajibu gani kuendelea kuwa bora kila siku?
Kuwa kiranja wa Mafia Boxing Promotion inanipa mzigo wa kufanya vizuri muda wote na kuiwakilisha nchi yangu muda wote na sehemu yoyote. Yeah.
Sasa nataka leo watazamaji wangu wapate historia yako fupi kwenye mchezo wa ngumi. Yaani kwa ngumi umetokea wapi, kulianzia wapi, ukaja wapi mpaka leo uko hapa Mafia Boxing Promotion?
Cha kwanza mimi ni kijana wa Tanga na ni mzaliwa wa Tanga. Na unajua kuwa ngumi kule Tanga kuna kitovu chake. Kwa hiyo nilitokea katika jimu ya Mwalimu Hamis Mwakinyo na nilienda tu kwa mara kwanza, nilienda kama matembezi tu kwenda kuangalia watu wakifanya mazoezi. Mwalimu aliniona akanipa nicheze na sparring na kijana wake, nika perform vizuri. Unajua Mwalimu Hamisi ni mwalimu ambaye ana kipaji cha kukiona kipaji, yani ana kipaji cha kuiona kipaji, maana yake kwamba akikuangalia tu hivi anaona huyu mtu ana kipaji fulani. Kwa hiyo mimi kwa mara ya kwanza alivyoniona tu na vile ni uchezaji wangu, akaona hapa kuna kitu, akaweza kunishika mkono na kunisaidia kunifundisha ngumi, nikazijua ngumi. Baada ya hapo ndo bosi wa Mafia Boxing Promotion, yeye pia ni mtu wa Tanga na mtu ambaye anakujaga sana gym, kutembelea tembelea gym, mtu ambaye anapenda kusupport michezo kitambo sana. Kwa hiyo aliniona toka anasoma, akavutiwa na nidhamu yangu na ujaji wangu wa mazoezi. Kwa hivyo akaamua tu sasa kunichukua na Kanihamisha Tanga kaleta Dar es Salaam kwa ajili ya mazoezi. Baada hapo akanisafirisha akanipeleka Marekani ili niweze kwenda kutrain. Baada hapo nikarudi nikacheza fight, tukafungua kampuni yetu ya Mafia Boxing Promotion. Yeah.
Na kumbe historia inasema umeanzia kwa Mwalimu Mwakinyo, kaka wa Hassan Mwakinyo, si ndio, pale Tanga. Baadaye akakuchukua tena brother, akakuchukua kuleta Dar es Salaam, mara Marekani, ukaja kupigana hapa ukumbi ukifunguliwa mara ya kwanza, bila shaka na Sabelo. Unamfanya Sabelo anatapika hapa. Nakumbuka tuliona hiyo kitu. Kwa hiyo pambano la Sabelo ndo kama vile nilikuwa pambano lako la kukurasimisha rasmi kwa wewe ni kapteni wa Mafia.
Kwanza ile ni kama pambano la 4 hivi I think.
Ukiwa Mafia
La 5 ya nikiwa Mafia Boxing Promotion ya. Pambano la kwanza nikiwa Mafia nilicheza na Juma Fundi nikiwa Tanga. Ya, nicheza na Juma Fundi nikiwa Tanga. Lakini bondia wa kwanza kupigana naye katika hii akademi yangu ni Sabelo
kutoka Afrika Kusini.
Afrika Kusini ya.
Na pambano lile matokeo yake jinsi yalivyokuwa vile, lilikuachia ujumbe gani wewe kama kijana ambaye unakuja kwenye ngumi?
Lilinipa question mark kwa sababu nilichokitarajia sicho. Kwa hiyo lilinipa question mark nyingi sana na imenipa nafasi ya kuendelea kujifunza pakubwa sana. Yeah.
Kwa baada pale tuna hizi hasira tunazoziona unawakandamiza watu almanusura muue mgeni juzi pale Magomeni. Hasira hii inatokana siku ambalo pambano la Sabelo alikuja ambavyo litaka wewe matokeo ukaamua kung'ata meno.
Yeah, ndio. Kwa hiyo nikaona sasa hivi sina cha kubembeleza bembeleza sana. Yeah, raundi ya kwanza, ya pili, ya ngapi, yani yoyote mimi shida nishinde nimalize pambano. Kwa hiyo sina cha kusema nimvute vute mtu, sijui nifanye hivi, I can do.
Bwana huyu ni Ibra. Nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu mimi nimepata nafasi leo, nataka nizungumze naye vitu vyote ambavyo naviona kwenye ninavyokutazama, nataka niviulize. Yanazungumzwa hukuwahi kuwa na mahusiano mazuri na Hassan Mwakinyo mwishoni mwishoni wakati mko Tanga. Ilitokea tu kama bahati mbaya ama ulimkosea kaka ama nini kilitokea? Tunasikia haya yanazungumzwa, ukweli ni upi?
Unajua huwezi kumzuia mtu azungumze anachojisikia, lakini siku zote ukweli utabaki tu kuwa ukweli. Ya hivyo, afu sitaki tuzungumzie yaliyotokea, basi ishatokea ya, lakini yeye mwenyewe ametenda na ameona kwamba hapa nimekosea. Ya, unajua hata wewe pia ukifanya kitu unaona hapa nimekosea, lakini ndio hivyo, ngoja tu niwaaminishe watu kama niko sawa. Lakini wewe mwenyewe utakapokaa chumbani unaona da, kweli bwana, unajua hapa yule dogo nilimkosea, au mtu fulani nilimkosea. Ya, kwa ukweli anaujua yeye mwenyewe na mimi mwenyewe naujua ukweli. Kwa hiyo hapo anazungumzwa, kwa huwezi kumzuia mtu azungumze, bwana usizungumze hivi, zungumza hivi. Ya.
Lakini mshai kukutana hata kama na brother labda alikuja hapa au mkuta sehemu mkasalimiana au ndo hata hamjakutana bahati karibu miaka karibuni?
Na muda sijakutana karibia miaka 2 hivi. Ya, tunakutana tu kwenye ngumi, ameniona, nimemuona, kila mtu ana mitikasi yake. Ya.
Bwana, nataka uniambie mabondia ambao wanakuvutia watatu Tanzania na kwa nini hao?
Bondia ananivutia wa kwanza ni Salimu Mtango. Kwa sababu mimi wakati naingia pale kwa Hamis Mwakinyo, nilikuwa nacheza ngumi kama Salimu Mtango. Nakumbuka Salimu Mtango alikuwa Australia yo. Naingia pale akapigiwa simu video call, akamwona kuna dogo, kuna pacha yako alikuwa na fight ya Australia. Akasema nimemuona bwana, nitamfuatilia na nitamsupport. Kwa kweli alivyorudi kananifuatilia na nisupport. Yaani mpaka sasa hivi kuna tunashare mawazo, bwana brother, mimi nacheza na mtu fulani. Ananiambia tu bwana, huyu utakuwa tufanye hivi tufanye hivi. Kwa bwana fanya tekniki fulani hivi ili tuweze kushinda. Kwa ni mtu pia ambaye katika hizi fight zangu ni mtu ambaye ametia mkono wake katika mawazo.
Mtu wa pili bondia la mambili ambaye unamkubali na kwa nini Tanzania?
Namba 2 namkubali ni Ibrahim Class.
Kwa nini?
Ni bondia ambaye ananivutia, ana nidhamu na ni bondia ambaye anaheshimu mazoezi.
Yeah.
Bondia nambari 3 na kwa nini?
Bondia nambari 3 ni Mfaume Mapafu ya Mbwa.
Kwa nini mapafu ya mbwa? Kwa nini unamkubali?
Namkubali brother kwa sababu anafanya boxing, anacheza boxing, anaijua boxing na ni mtu ambaye ukimwangalia anaweza akakuvutia au akakushawishi boxing uione ni easy. Yaani usichukulie boxing ngumu, yani kwa sababu vile anavyocheza cheza kimadoido, anacheza, unajua kuna kupigana na kuboxing. Yeah, yule brother ana boxing. Anakwepa, anakupiga hapa, anakupiga hapa, yani anakupiga ngumi huko anatabasamu.
Yaani machejo yale.
Yeah.
Kwa hiyo yule ndo huyo ndo na box.
Ana box.
Alafu kupigana ndo kule yani kinoma noma kwamba ni kama liishe tu mimi nichukue mkanda wangu.
Yeah.